Naam, bismillahir rahmanir rahim. Siku ya Ijumaa hapa ni Kwamndolwa. Hii ni tarehe 4 mwezi wa pili 2022. Naomba sasa ushuhudie swala ya Ijumaa ambayo itatanguliwa na hapa tutakuletea hutuba, sehemu fupi ya hutuba aliyoitoa Sheikh Muhammad Ali katika kipande anachozungumzia umuhimu wa swala. Lakini swalatul Jumaa imeongozwa na Sheikh Ramadhan kutoka wilaya ya Tabora mjini. Ni Sheikh wa wilaya huyu Sheikh Ramadhan At-Taborawi Al-Ujijiwi. Lakini baada ya kumaliza swala, Sheikh Ramadhan huyu anatoa nasaha fupi mbele ya Samahat Mufti al-Jumhuria kwa amri ya Mheshimiwa Mufti, na kisha Mheshimiwa Mufti atatuombea dua. Ni mimi ndugu yako Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa Albolisei Iranjei J.
Na ikifeli swala, ibada za mja huyu zitakuwa zimefeli, kwa sababu swala ya fardhi ndiyo asili, ndiyo msingi wa biashara, na kuswali swala za suna ndiyo faida. Wewe ende kila unapoishi kaa, je, mimi msingi nao? Na je, msingi ikiwa nao, je, faida nayo? Yani swala za suna nazo? Mimi nafunga Jumatatu na Alhamisi. Je, mimi naleta dhikri, naleta nyiradi? Kwa nini? Kwani pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, hakuishia hapo. Sikuwaumba majini na binadamu malengo wapate kuniabudu. Asema ma uridu minhum, sitaki kwa wao riziki, kwamba wao wakifanya ibada ndio mimi sasa napata riziki. Wala sitaki mimi hilo. Wama uridu an yut'imuni, wala sitaki mimi wanilishe, kwamba wao wakifanya ibada mimi ndio ninashiba. Wala si maana yake hiyo. Wao wafanye ibada kwa ajili ya manufaa yao. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu huwa razzaqu dhu quwwatil matin. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku mno. Mungu amruzuku mpaka sisimizi, anawaruzuku mpaka ndege, mpaka wanyama, anawaruzuku viumbe wote aliyowaleta katika mgongo wa dunia. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku mno. Kwa tujitahidini sana kuweza kutekeleza fardhi na kutekeleza suna, kwani Mtume Muhammad yeye ndiye aliyesema kullu ummati yadkhuluna aljanna, watu wangu wote ni watu wa peponi, illa man aba, ila atakayekataa. Sahaba anamuuliza Mtume Muhammad, hivi mtu ambaye aingia peponi halafu anakataa? Asema man ataani, atakayenitii mimi, atakayefuata mimi yale niliyokuja nayo, dakhal janna, ataingia peponi. Wa man aswani, na atakayekataa yale nilikuja nayo, hakutaki kutekeleza yeye, huyu fakad aba, akakataa mwenyewe kuingia peponi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Mungu tunakuomba tusamehe madhambi yetu. Na sasa hivi imeshaingia Rajab, Rajabu ambayo katika jumla ya miezi mitukufu, Rajabu ambayo imepwekeka katika miezi mitukufu ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Rajabu imekuwa peke yake. Rajabu ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu aliyesema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye anayo miezi 12, lakini arbaatun hurum, miezi minne ni mitukufu. Rajabu nayo imo katika jumla ya miezi mitukufu. Kwa hiyo Rajabu hii tujitahidini kuweza kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote anayefunga japo siku tatu, huyu anawekwa mbali na moto wa Jahannam.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة عليكم ورحمة الله.
Subhanallah. Nasta'inu alhamdulillah. Wala ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Na kupeleka ziada rehma na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa kiongozi wetu mkuu Samaha Mufti wetu wa Tanzania kwa kunipa nafasi kwanza ya kusalisha, na yeye akiwa ni mmoja miongoni mwa maamumin, lakini pili kunipa nafasi pia ya kusimama mbele yenu na kuzungumza machache. Kwangu mimi ninahisi moja kwa moja kwamba Mheshimiwa Mufti wetu amenipa thamani kubwa sana, na kwa thamani hiyo mimi binafsi sina cha kumlipa isipokuwa namwombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila la kheri na amnimarishe katika afya na amuondolee kila aina ya mambo ambayo yanayomsumbua katika afya yake na mambo yake yote katika mwenendo wake mzima. Tuseme amin. Tusemeni amin. Kama ilivyosemwa kwamba mimi nimefika mchana wa leo na makusudio makubwa ni kuja, Kiswahili cha kawaida tumekizoea, kuja kumuhani kiongozi wetu na mufti wetu na mpenzi wetu. Nyinyi ni mashahid, baada ya kutokea msiba mashekhe mbalimbali walihudhuria kutoka mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali, nami ningekuwa miongoni mwao awali na pengine ningewahi mazishi, lakini kwa sababu ambazo zisiweza kuzuilika nikawa nimetaakhar, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimefika. Lengo na madhumuni ni kuja kuungana naye Mheshimiwa Mufti wetu, yeye pamoja na familia, katika kulia kwa pamoja juu ya msiba ambao uliotokea, lakini pia kuja kumjulia na hali yake. Niliweka nia muda mrefu sana kwamba nije kumlaki na kumjulia hali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtihani aliyokuwa nao amemuongezea mtihani mwingine tena wa kufiwa. Basi ikawa imezidisha sasa ile namna kwamba kwa vyovyote iwavyo, kwa hali yoyote nawajibika, ni lazima niweze kuhudhuria. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kwa hiyo. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie subira mufti wetu, awazidishie subira familia. Jambo la kufiwa ni jambo zito, lakini atuzidishie subira sisi Waislamu na wapenzi wote wa Mheshimiwa mufti wetu na familia nzima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu maiti wetu na amuingize peponi na amjalie kuwa ni miongoni mwa watu wema na amfufue katika watu waliokuwa wema. Baada ya utangulizi huo, Mimi naomba ni tafsiri hadithi ambayo nimeitanguliza nikiungana na maneno ambayo ametueleza khatibu wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a, asema msidharau katika wema jambo lolote, msidharau katika wema chochote. Muislamu kamili ni yule ambaye akiona jambo la thawabu, jambo jema, jambo la ibada, basi hata liwe dogo la namna gani, basi yeye atakiwa afungamane nalo, atakiwa alifate hilo jambo na awe nalo. Kwa kudharau haya mambo ndio imefikia mahala leo Waislamu tupo katika hali ya namna hii. Mimi umri wangu si mkubwa sana, lakini tumesomeshwa na mashehe zetu, tumewaona mashehe zetu, tumewaona wazee wetu kwa umri wetu hivi hivi katika kipindi chetu tumewaona namna gani walivyoyaishi mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa wakijua kwamba jambo hili lina thawabu, basi wakati mwingine huwa wanalipaza hata kulilazimisha kulipelekezea kwenye ufardhi. Mengi sana tumeyaona kwamba mzee akijua au shekhe akijua kwamba hili jambo lina thawabu, basi namna anavyolithamini hufikia mahala hata akilitolea fatwa, basi ulitolea fatwa kana kwamba hili jambo ni fardhi, hata kama likiwa ni jambo la sunna. Hii ilikuwa maana yake nini? Maana yake ni kuonesha hamu walizokuwa nazo mashehe zetu, hamu walizokuwa nazo wazee wetu, na kwa hamu hizo na kwa namna walivyofungamana na matendo yaliyokuwa mema bila kudharau uchache wake, ndiyo nuru ya Uislamu ilishamiri katika maeneo, ndiyo nuru ya Uislamu ilishamiri katika mazingira yetu. Leo mtu akisikia hii ni sunna, basi huishia katika taarifu ya sunna kwamba yuthabu ala fa'ilihi wala yuaqabu ala tarikihi, kwamba sunna anapata thawabu anayeifanya wala hapati dhambi anayoiacha. Anaishia hapo. Kwa taarifu hiyo, basi anapata nafasi kuiona sunna ni jambo la kawaida sana. Kwa taarifu hiyo anapata nafasi kuona sunna ni jambo ambalo hawezi kupoteza muda wake kwa ajili ya sunna. Lakini kumbe sunna ni kitu muhimu, sunna ni kitu kikubwa. Na sunna tunamsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mambo matatu. Tunamsoma Mtume kaulian, imma amesema, atakachokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam sisi kwetu kukifanya ni sunna. Wa imma fi'liyan, imma tunamsoma Mtume katika sunna kwa yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni sunna kuyafanya na ana thawabu kwetu. Au tikririyan, au tunamsoma Mtume katika sunna kwa yale ambayo aliyoyaona hakuyasema wala hakuyafanya, lakini kayaona yanafanywa na hakuyakataza pengine wala hakuyaamrisha, lakini kayaona yamefanywa, sisi pia tukiyafanya kwetu sisi tunapata sunna. Leo ni mambo mengi sana yamepuuzwa leo. Sunna zote leo zimetupwa na mtu anaona kama ni jambo la kawaida. Lakini kama Waislamu tuna wajibu wa kushikamana na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Mufti, Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, miongoni mwa mashekhe wakubwa katika mji wa Ujiji, ilikuwa wakati mwingine akiingia darasani akimkuta mwanafunzi hana kofia, kofia tu, kwamba kaingia darasani hana kofia, atakula viboko. Na pengine shekhe huchachamaa kweli kweli, na sio darasani, hata akikaa msikitini, akiingia mtu msikitini, maanake yeye alikuwa anapenda sana akikaa msikitini, hata siku za Ijumaa, basi anakaa huko alafu anaelekea, anamuona kila mmoja anayeingia. Ikiwa ataingia mtu hana kofia, kwake yeye ni chukizo kubwa sana. Lakini kofia aidha kufunika kichwa ni sunna, Lakini nataka nionyeshe namna gani wazee wetu na mashehe zetu walivyotamasaki na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia mahala wakaziona pengine ni fardhi kwa ile hamu yao na namna ambavyo zilivyowaingia hizo sunna. Ndiyo maisha ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuishi, tusidharau katika kheri chochote, lakini pia aksi yake tusidharau katika mabaya chochote. Mimi huwa nasema kwamba hakuna dhambi ndogo. Dhambi ndogo ni lafdhan, ni tamko tu, kwa sababu vitu lazima vizidiane, vitu lazima vizidiane, lakini maanan hakuna dhambi ndogo, kwa sababu tukisema kuna dhambi ndogo na wewe ukichukua kauli hiyo kwamba kuna dhambi ndogo, inawezekana ikawa ni sababu ya kuifanya ile dhambi kwa maana ni ndogo, ukachukua maana ya udogo, lakini hakuna dhambi ndogo. Tunasema dhambi ndogo kwa sababu vitu vinazidiana. Ni sawasawa iwekwe treni alafu iweke semi trailer, alafu useme semi trailer ni ndogo kuliko treni. Ni kweli, lakini semi trailer pia si ndogo, si ndogo. Sijui kama mnanifahamu vizuri hapo. Semi trailer pia si ndogo, isipokuwa tu ile treni imeizidia semi trailer. Kwa hiyo hakuna dhambi ndogo. Muislamu anatakiwa kila dhambi, hata asikie ni ndogo ya namna gani, aepukane nayo, kwa sababu adhabu zake na mitihani yake yeye hawezi kuhimili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitakupeni mfano mmoja nikae. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara asema alipita bihaitin min hitan almadina au Makkah, yahtamil kwamba alipita katika viwanja vya makaburi, yasemekana kwamba vilikuwa ni viwanja vya makaburi ya Maka au Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na jopo la maswahaba zake, akasikia sauti ya watu wawili wanaadhibiwa katika makaburi yao, ndani ya makaburi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama baada ya kusikia masauti hayo, alafu kisha akawageukia maswahaba akawaambia, huma yuadhaban, kwamba hapa kuna watu wawili wanaadhibiwa, wama yuadhabani fil kabir, wala hawaadhibiwi kwa mambo ambayo wao waliyaona ni makubwa, lakini wanaadhibiwa kwa mambo ambayo wao waliyaona ni madogo. Lakini angalia adhabu wanayoipata ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri madhambi yao, madhambi ambayo leo kimekuwa ni chakula kwetu sisi wanadamu, leo kimekuwa ni chakula kwetu sisi Waislamu, na wala hatuhisi kama tunamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya hayo mambo ambayo ndiyo watu wanaadhibiwa ndani ya makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri, anasema kana ahaduhuma la yastatiru min bauli, asema alikuwa mmoja kati hawa watu wawili hajisitiri na chuchizo zake za haja ndogo. Kwa tafsiri nzuri, alikuwa hana adabu ya kwenda haja ndogo, alikuwa hana misingi madhubuti na maelekezo madhubuti ya Uislamu amefungamana nayo namna gani aende haja ndogo. Maanake Uislamu haukuacha kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kila kitu, hata unapokwenda ukidhi haja yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza namna gani ukidhi haja hiyo. Hawa sasa walijiachia na hawakuhisi wakati wanayafanya hayo kana kwamba wanamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pengine waliona wanafanya jambo ambalo lina dhambi ndogo sana, lakini adhabu ndani ya kaburi ni kubwa mno. Kana la yastatiru min bawli wa kana al-akhar yamshi bin namima, na alikuwa mmoja miongoni mwa hawa wawili akisengenya. Hunaka farqun baina an-namima wal-ghiba, kuna tofauti kati ya kusengenya na kuteta, ingawa yote ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-namima an-naqlu al-kalam ila shakhsin, an-naqlu al-kalam min shakhsin ila shakhsin biqasd al-idrar. Kusengenya ni mtu kuhamisha maneno kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine kwa makusudio ya kuchonganisha. Ndio chakula chetu hichi. Mtu yuko tayari aamke asubuhi kutwa nzima awe hana kazi nyingine yoyote zaidi ya kupita kwa mmoja miongoni mwa mmoja kuchonganisha watu.
Na kazi hiyo anaifanya bisabin, kwa uzito wa hali ya juu, wala haoni kama anafanya kazi ambayo madhambi yake ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu huyu huyu akiwa ni Muislamu, tunaweza tukawa tuna shida msikitini, tukawaambia ndugu yetu, njoo, tunakuona wewe kidogo ni mutaharrik, mashallah, ni mtu ambaye una nishati, umechangamka, tuna shida hapa, pengine tunataka tujenge msikiti wetu au tununue mabusati au tunataka pesa msikitini. Tumekuona wewe kwa harakati zako unatufaa sana, upite nyumba mpaka nyumba uchangishe, tena si bure. Wakati mwingine tunakuhurumia, chukua pikipiki hiyo, hebu nenda mpaka Korogwe mjini kule au sehemu nyingine, upite uchangishe. Muislamu huyu hawezi, lakini ana uwezo wa kujiajiri kazi ya sheitani kuchonganisha watu, akihisi kwamba kazi anayoifanya pengine haina hata madhambi, lakini ndiyo kazi ambayo watu wanaadhibiwa ndani ya makaburi. Sasa hiyo kuteta ndo usiseme. Dhikru akhaka bima yakrahu fi ghaibati, kuteta ni kumtaja ndugu yako kwa mambo ambayo akiasikia umemtaja hayupo, akichukia umemteta. Ndo chakula hichi sasa. Watu hawakusanyiki sehemu yoyote ila wametauliwa na utesi miongoni mwao. Watu hawakai wawili mahala popote ila wametawaliwa na utesi. Na wakati wanafanya hayo na hivyo wanatumia mdomo, mdomo ambao haulipii kodi, mdomo ambao hauna tabu, mdomo ambao umekuwa kazi yake ni kusema, wala hawaoni kama wanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utesi ni jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, anasema iyyakum walghiba, iyyakum walghiba fa innal ghiba ashaddu min az-zina, jiepusheni sana na utesi, hakika kuteta madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko uzinzi. Haina maana madhambi ya uzinzi ni madogo, isipokuwa madhambi ya utesi yamekuwa ni makubwa zaidi kuliko madhambi ya uzinzi. Angalia nakma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usia wangu ndugu zangu, ukisikia hili jambo lina madhambi, epukana nalo, usiangalie udogo wake. Na ukisikia hili jambo lina thawabu, fungamana nalo, usiangalie udogo wake, utafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum.
وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا برحمتك يا أرحم.